Makataa ya IEBC ya Mei 16 dhidi ya wawaniaji wa urais kuwasilisha majina ya wagombea wenza ikikaribia, Dira ya Hope TV imebaini kuwa miungano ya Kenya Kwanza na Azimio OKA zinacheza mchezo wa tusubiri tuone, wapinzani hao wawili wakitaka mmoja wao atangaze mgombea wa naibu rais ili mwingine atambue ni nani atakayeweza basi kuchaguliwa. Imebainika kuwa ikiwa muungano wa Azimio OKA utamchagua Kalonzo Musyoka kuwa naibu wa Raila Odinga, basi muungano wa Kenya Kwanza kwa urahisi sana utamchagua Musalia Mudavadi kuwa naibu wa William Ruto, ukionekana kuwa kuna mchezo, ukionekana kama mchezo wa paka na panya. Bila ya Odinga kumchagua Kalonzo, kuna tetesi kuwa Kenya Kwanza huenda ikamchagua seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki kama mgombea mwenza wa Ruto. Haya kijiri, mtazamaji, pilikapilika za kuamsha mgombea mwenza wa Odinga kwenye Azimio la OKA waendelea kushika kasi. Kamati maalum iliyobuniwa kutathmini hilo chini yake Daktari Noah Wekesa ikipokea karibia jumla ya majina 20 ya wanaomezea mate wadhifa huo. Vyama tanzu 26 vya Azimio OKA vilipewa nafasi ya kupendekeza wanaotaka kuwa naibu wa rais wa naibu wa Odinga. Chama cha Jubilee kinachoongozwa naye Rais Uhuru Kenyatta ikimpendekeza mbunge wa zamani wa Gatanga Peter Kenneth na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Murang'a Sabina Chege, huku chama cha Na Kenya ikimpendekeza kinara wao Martha Karua, naye gavana wa Kitui Charity Ngilu akipendekezwa na chama chake cha NARC. Kamati hiyo maalum, mtazamaji, pia imepokea jina la gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kutoka kwa chama cha ODM kuwa naibu wake Odinga, wengine wanaopendekezwa wakiwa waziri wa kilimo Peter Munya na kinara wa chama cha National Liberal Party Stephen Tarus. Aidha, kindumbwendumbwe kilishuhudiwa hiyo jana wakati ambapo mwenyekiti wa chama cha KANU seneta wa Baringo Gideon Moi alimpendekeza Kalonzo kuchaguliwa naibu wa Odinga, katibu mkuu wa KANU Nick Salat muda mchache baadaye akimpendekeza Gideon Moi kwa mgombea mwenza wa Odinga, isijulikane nani kasema au kapendekeza nini kwenye chama hicho. Kwa mujibu wa Daktari Noah Wekesa, kamati hiyo ya kumsaka mgombea mwenza wa rais kupitia Azimio OKA itafanya usaili na kisha kuwasilisha jina la atakayeshinda kinyang'anyiro hicho kwake Raila Odinga kufikia Mei 10 ili yatangazwe rasmi na kisha kuwasilishwa kwa IEBC kabla ya Mei 16.